Ah, Brother Roger utaniua.
Mwanao ndo ataniua sasa. Yes, tuko BASATA ambapo IBRAH ameweza kufika ikiwa ni kwa mara nyingine tena. IBRAH, tuambie kuhusiana na ilikuwaje humo ndani?
Tumefanya mazungumzo lakini kikubwa tu ni tuachie Baraza la Sanaa mpaka watakapokuwa na uamuzi sahihi kuhusu hili. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulipofikia ni pazuri zaidi.
Okay. Labda kingine kitu gani ambacho pia umezungumzia japo tu kwa ufupi, hata ukituambia kidogo.
Yeah. Na tulichozungumzia ni migogoro iliyopo, kwa mpaka ikishakuwa sawa tutaliongea zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Na hali ikoje kwa sasa IBRAH?
Hali ni kama hivyo ilivyo kwamba tumewachia uongozi wa Baraza la Sanaa wanalishughulikia.
Ulizuiliwa kuachia
Asanteni sana.
Yaani hivi ni siku ya pili leo IBRAH.
Yes, IBRAH ameweza kufika hapa kwenye Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA. Haya, bwana sheria kidogo uzungumze. Ugusie kidogo tu.
Dakika moja.
Taka mbona mshikaji analala kwa mlango kabisa huyo.
Alafu mwanasheria ndo
Kamanda, ongea kidogo kamanda. Sema neno
Ndio hivi
Kidogo dakika mbili ungezungumza kwa sababu wewe ndio
kidogo tu.
Maana
mwanasheria.
Kisheria Kisheria tuzungumze kidogo tu.
Unasikia bro?
Kubwa. Mwanasheria, tupe neno la kisheria bwana.
Kidogo dakika moja tu bro, dakika moja. Dakika moja tu kaka, dakika moja ongee, shuka chini tu.
Neno tu la kisheria, neno tu la kisheria.
Lakini IBRAH ataendelea na kazi zake.
Ukisema IBRAH ataendelea na kazi zake, kati tuliona tangazo kwamba haruhusiwi kufanya chochote kwenye sanaa
Baada ya Baraza la Sanaa kutoa majibu na kila kitu kitaenda sawa.
na atafanya kazi na anafanya kazi kwa chini ya nani sasa?
Tuliachie Baraza la Sanaa Tanzania. Baraza la Sanaa litaeleza kila kitu.
Kisheria kipi kinaendelea?
Kila kitu kitaelezwa na Baraza la Sanaa.
Sasa unamweka kama nani?
Yes, IBRAH akiweza kutoka hapa kwenye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambapo kama unavyofahamu pia vuguvugu lake kati yake yeye na uongozi wake, kwa maana kwamba lebo ya muziki ya Konde Gang ukiendelea bado hali haijawa shwari, na kama ulivyomsikia IBRAH amezungumza kwa ufupi sana, na tumezungumza na moja kati ya watu ambao pia yeye amekuja naye hapa, tujajua yeye ni nani, lakini yeye ameeleza kwamba mambo yote yako chini ya sheria kupitia Baraza la Sanaa BASATA, na kama unavyofahamu pia tutajaribu kuzungumza na viongozi wa BASATA.